Nashukuru serikali kuu kutupatia fedha, namshukuru Rais kwa kutuona Malangali. Sisi kama serikali tumejipanga pamoja na wananchi wetu kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri kwa hali na mali, na sisi tupo tayari kujitolea kwa namna yoyote ile kuhakikisha jambo linaenda vizuri. Kwa hiyo tutahamasisha vizuri wananchi wetu na sisi viongozi wa serikali tukajitoe kwa ajili ya kufanikisha hili jambo.
Mchanganuo wa fedha ambazo tumezipokea, ambazo kiuhalisia tunamshukuru Mungu sana kwa kuzipokea, ni shilingi milioni 77,800,000 ambayo inahusu madarasa matatu, lakini pia na matundu ya vyoo sita. Hatua ambayo tumefikia kwa sasa ni kwanza, tulikuwa na shughuli ya kutangaza zabuni za mafundi pamoja na ununuzi wa vifaa. Lakini pia na maandalizi ya maeneo kwa maana ya eneo linalohusika katika ujenzi. Na niseme tu maandalizi yapo vizuri, na swala la maandalizi ya tenki, ujenzi wa tenki ndio kwanza tunarekebisha, fundi aje kukamilisha ujenzi huo kwa maana ya kuwekea maji, lakini eneo la ujenzi liko vizuri. Uhalisia uhaba ulikuwa mkubwa sana, lakini kwa kupokea mradi huu tunatoka kwenye uhaba uliokuwepo, manake tunavyo vyumba vitano vya madarasa, lakini vilivyokuwa vinatakiwa ni vyumba 11 kwa idadi ya wanafunzi, kwa sababu idadi ya wanafunzi wote tuna idadi ya wanafunzi 511 kwa sasa, lakini tulikuwa na vyumba vitano tu vya madarasa, lakini vilivyokuwa vinatakiwa viwepo ni vyumba 11. Kwa maana hiyo tulikuwa na uhaba wa vyumba sita. Sasa kwa kupunguziwa vyumba hivi vitatu, kwa kweli tunaipongeza serikali, imeona shida ya watu wa Malangali.
Naishukuru serikali kuu ya Mheshimiwa Mama Samia imetuletea madarasa pamoja na matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wetu katika kijiji cha Malangali. Tunawashukuru sana. Shukuru tena mkurugenzi kwa kuliona hilo, ambapo kijijini kwetu hatuna madarasa, madarasa yalikuwa ni machache, tulikuwa na madarasa matano tu, lakini kwa kuongeza madarasa matatu, Mheshimiwa mkurugenzi namshukuru sana, maana imetupa fursa watoto wetu kukaa tena darasani, maana walikuwa wanasomea nje. Ninaishukuru sana serikali ya Mama Samia. Mama huyu anafanya vingi, amefanya vingi vikubwa katika kijiji chetu cha Malangali. Tulikuwa hatuna umeme, hatuna hospitali, lakini katika kipindi chake cha miaka 4 amefanya mambo makubwa kiasi kwamba hatuna zaidi ya kumshukuru zaidi mengi mengi aliyoyafanya kwetu. Mungu ambariki sana huyu.